Kwa hiyo kachukua dawa.
Amechukua dawa.
Mwanangu hataki kunywa dawa yule.
Kaondoka sasa hivi hapa, labda muwai.
Shangazi. Vipi?
Twende baba ndani ukapumzike. Na leo usije ukasubutu kutoka humu ndani.
Hata mimi pale nyumbani yule mtoto naokaa naye simuelewi kabisa, na yule mtoto atakuwa mchawi, kwa sababu jana tu nimemkuta na hela. Zile hela nikachukua nikaondoka nazo, lakini ninavyofika tu mbele zile hela zikayauka zote, hata sijui zimeelekea wapi. Hilo swali linaniumiza sana.
Nisikilize Bob. Siku zote nakwambia wewe una uchawi wa kitoto, tena una uchawi ule wa kizamani. Sasa wewe pesa zinapoteaje? Yaani huyo mtoto anakuletea pesa hapo pesa zinayayuka. Sasa hicho si kitu kidogo tu. Unazichukua unazifungia katika kitambaa cheusi na kisizi. Sijui tumeelewana?
Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea huku barabarani.
Sawa, naweza kwenda.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru wanadamu.
Safina, rudi ndani.
Mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unadhania ni nini kitachotokea?
Mbona unaogopa?
Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa
Njaa kwesa.
Hapana, hata kama ni adhabu, nitakutafutia adhabu nzuri kwa ajili yako.
kuelea, mwenzako nimezama. Kifaranga we mwewe, usinache mwenyewe
By the way, so main point. Jana nilikuacha ndani.
aliniita sharukani wa ubavuni, onga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaluni, mimi ndiye kingi.
Kwa bahati mbaya sisi tulitoka, lakini sio kutoka tu, tulivyotoka tulifunga mlango kwa nje. Uliwezaje kutoka ndani?
Sijui. Maana nilipofungua mlango ukafunguka. Na sikuona mtu yoyote pale nje. Nikadhani ni wewe umekuja kunifungulia.
Hapana, mimi sikuweza kufanikiwa kurudi kwa wakati, na hata hivyo pia kule nilikoenda mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini cha ajabu nimerudi nimekuta tayari umeshaondoka na mlango umefungwa. Lakini nilishangaa katika hilo, lakini sio mbaya. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua pale ambapo nilikuwa naishi ni sehemu ambayo mimi nilikosa sana uhuru. Unafahamu mimi ni mwalimu, nahitaji kupata sehemu nzuri kwa ajili ya kuandaa mitihani ya wanafunzi, lakini kwa bahati mbaya ile sehemu haikuwa rafiki kwangu, hivyo nimeamua kutafuta sehemu nyingine, na hivi ninavyozungumza na wewe kuna yule kijana wangu ambaye yuko nyumbani pale akisaidiana na mdogo wangu anahamisha vitu kunipelekea katika nyumba mpya. Na mimi utaenjoy sana kule.
Sana. Maana pale nilikuwa nakosa confidence kabisa.
Eti eh? Basi usijali.
Ndio maana nakupenda.
Priska, mbona mpaka muda huu hujaenda nyumbani?
Madam, mimi ndiye niliyemruhusu huyu binti asiondoke. Ni kwa sababu nina maagizo ya kuwapelekea wazazi wake, lakini pia unafahamu hajalipa school fees. Priska, naomba uende nyumbani, lakini usisahau maagizo niliyokupatia.
Sasa.
Okay.
Sasa mbona niacha?
Sorry, nimesahau.
Nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama na zikuta.
Bibi Kieleni, hatukukutuma kwenda kuwasaidia wanadamu wala kiumbe yoyote yule. Jukumu lako ni kwenda kuitafuta nyota njema. Tulitegemea mpaka sasa uwe umeshaipata. Tunakutuma tena, kaitafute nyota hiyo itakayokuja kuangaza siku za usoni, na hiyo ndiyo nyota njema.
Good morning, sir.
Sahili Kasim Kinyogoli.
Absent.
Nisikilize kwanza. Huyu mtoto anajifanya mjanja, huku hayupo.
Huyo mtu ndo anapita sasa hivi.
Sasa nahitaji tuandae mtego, akiingia kwenye 18 asichomoke.
Sawa.
Nitakuja hapo baadaye, tukutane pale kwenye njia panda. Kuna kitu nataka nikukabidhi.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Madori. Madori.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mama ametoka.
Aya, sawa. Nimemkuta Kisusu.
Kisusu.
Abe.
Njoo.
Sijui vitakutosha.
Asante.
Sawa. Nikombe tu kitu kimoja, sawa mama? Ninachokuomba, naomba mwanangu usome. Umesikia mwanangu? Ehe, soma kwa bidii ili ufaulu, maisha yako baadaye yawe mazuri, sawa? Aya basi mama akija mama mimi yani nilikuja mara moja.
Haya.
Aya poa.
Asante.
Aya, kwa elimu.
Shoga yangu umepata viatu. Yaani hapa kesho kama nakuona. Saa 12 ushaamka. Yaani kesho. Yaani hapa kabla tujalala usiku nikumbushe nikupigie kiwi. Unasikia? Sawa. Usisahau. Yaani hapa duniani kuna watu wana roho nzuri. Haya.
Mama. Abu. Marahaba. Mmependeza dada na kaka.
Tunakuaga twende shule.
Aha. Basi sawa, natakia kila la heri. Mwanangu.
Alafu leo zamani kubeba daftari. Sasa kiasi unabeba mimi beba huko.
Haya tena.
Kila siku mimi nambebea.
Naye abebe leo.
Naelewa bebe.
Haya, subirini kwanza niwahusie. Mwanangu, kuwa makini na hii dunia. Sawa? Yaani uwe makini. Wewe ni mtoto wa kike. Na wewe huyu ni dada yako. Dada yako kabisa. Yaani wewe baba yako na mimi hapa ni tumbo moja, tumekaa mgongo mmoja. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe uwe mchunga wa huyu na huyu awe mchunga wa wewe. Kila mtu amchunge mwenzie. Mkishatoka shule mtafutane. Wewe mtafute dada yako alipo na dada naye mtafute kaka yako alipo, ili mrejee pamoja hapa nyumbani. Sawa?
Sawa.
Haya. Kila la heri.
Asante, asante shangazi.
Haya mama, baadaye.
Haya. Hela za shule si mlichukua eh? Haya.
Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Naila, nimekutafuta sana shuleni sijakuona. Mbona uko wapi? Alafu unaonyesha dhahiri kwamba hauko sawa.
Sahi.
Sahil? Amefanya nini Sahil?
Hivi ulimpatia kile kitabu chake Sahi?
Ah, no, hapana. Sahil sijaweza kumpa kitabu kwa sababu hajaja shule.
Okay. Kumbukumbu yangu ya mwisho hapa ndio nilipoonana na Sahil. Hivyo nilipofika mazingira haya yananiumiza sana, kwa sababu alikuwa ni rafiki bora sana kwangu. Lakini angalia, Safina ameondoka bado mdogo. Safina ametuacha tukiwa bado tunampenda.
Naila, mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe unalia kwa sababu ya Sahil au unalia kwa sababu ya Safina?
Afisi, unajisikia unachokiongea wewe? Wakati nataja jina la Sahil, sidhani kama uliona chozi langu. Wai Safina? Alafu unaita mada za Sahil nini?
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu kamwe hakuwahi kukosea. Mwenyezi Mungu anatenda kwa sababu maalum. Naila, hauwezi ukaubadili wakati au matokeo kwa kulia. Unachofanya sasa ni kutengeneza maisha mapya, kwa sababu kuna maisha mapya baada ya msiba. Na kuomba uwe sawa, na kuahidi nitakufuta machozi wakati wote. Kuwa sawa Naila. Okay, naomba turudi shule. Sawa, basi tabasamu kidogo tu. Hiyo haswa ndo sura yako halisi. Twende darasani.
Ola, ola, la, oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione, ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Yusufu,
Ah, nakugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea
mbona hapa?
Dada, naokota vifuu nimpelekee mantilie akanipe chakula.
kwenye dunia, mikaba kugusa na papasa
Kwa nini umpelekee mama ntilie vifua kupe chakula wakati mimi nyumbani chakula nimepika?
Unajua kabisa shangazi hanipendi. Hata kama ningeenda kula angenipa chakula kidogo sana.
Kuhusu chakula ondoa shaka. Sasa unasema mama anakupa chakula kidogo? Basi twende nyumbani. Usiposhiba tu niambie, dada sijashiba, nakupa chakula changu unakula.
Dada, shangazi akijua je, atanipiga?
Mama hata yupo kaenda kwenye vikoba. Kwa hiyo twende tukale chapchapu, tuoshe vyombo, tutulie. Mama akija hata hatojua. Twende. Ilo roba si uliache. Ili liache tu.
Hapana dada, siwezi nikaliacha roba langu.
Na basi eti nikusaidie kubeba. Lakini ungeliacha tu hapa hapa, usi uchafu tunaupeleka nyumbani huu. Twende basi. Twende.
Mimi sipo sawa, na ndio maana nimekuita tukutane hapa. Sipo tayari kumuona mtu ananichanganya au ananivuruga akili yangu. Yule kijana wa shule, mwanafunzi wangu mwenyewe, lakini ananichanganya. Simu, kila ninachokifanya amekuwa kikwazo upande wangu. Leo nimeenda shule kwenda kumsaka yeye, na nimetega mitego yangu pale shuleni, hajakanyaga hata mtego mmoja. Sasa nahitaji nikukabidhi mzigo, nahitaji nikupe dawa ambayo utaenda kufukia njia ya panda. Sijui tunaelewana?
Sawa.
Mimi sihitaji mzaha, mimi naitwa Kipombongo, sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja. Sahili atapita kwenye kona ya shule pembezoni, nenda pale kafukie hiyo dawa, na usitoke hilo eneo mpaka uhakikishe kakanyaga. Atatokea mashariki kuelekea magharibi. Wewe kutega kwako, nenda katege kuanzia magharibi kuelekea mashariki. Hakikisha kitobo chako kinaangalia magharibi. Sawa sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Napendaga mwenzio mambo kama hayo wewe. Mimi nikiona mtu anafurahi nakasirika. Yaani mimi muda wote tu natakaga mtu nimtesetese liteseke. Simpendi mtu akiwa na furaha furaha. Oh.
Wewe unaongelea hapa, mimi naongelea hapa. Nenda kafanya nilichokuagiza. Changamka. Mimi ni mwamba, sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ndio Kipombongo.
Kweli nakwambia, unajua mimi nimechoka mwenzako. Kwanza miguu inaniuma, unajua?
Wewe tena Naila kwa uvivu. Yaani kasafari kadogo tu Naila, kutoka pale shuleni mpaka kufika hapa. Tayari mamangu ameshachoka. Alafu isitoshe unapokwenda wala sio mbali na nyumbani. Na ndio maana Naila nakuombeaga fanya mazoezi mama. Hebu ona sasa, safari ndogo tu umeshachoka.
Nimechoka.
Acha uvivu. Unapokwenda sio mbali. Mimi naona hapa tuachane, nikuache wewe wae nyumbani na mimi niwe nyumbani.
Umeona sasa mambo yako. Kwenda tu hapo tu kidogo hapo, nini kinakusumbua?
Naila, kwenda nyumbani kila siku sio picha nzuri. Alafu jua kwamba nahitaji tu kumake status yako iwe good. Unajua kwa sababu gani? Hivi kila siku nakupeleka nyumbani mama. Kila siku watu waone tu sisi tu ndo tunaenda pale. Yaani it means kwamba shule nzima Naila unasoma na mimi tu.
Kwani mimi nani kwako?
Of course ni mpenzi wangu. Oh, Sahil. Vipi bro?
Oh, vipi?
Ah, Sahil.
Inakuwa safi.
Vipi bro? Kwema kabisa.
Fresh.
Poa. Naona leo mzee umeamua kupiga chimbo.
Hamna, nimeamka tu nikawa siko sawa, kama inaniuma hivi. Kwa hiyo hawa nitulie kwanza.
Oh, pole lakini. Au umepima malaria?
Hapana, sijapima lakini naendelea vizuri, kwa hiyo nikaona sio mbaya. I wish tomorrow shule imepatikana.
Yeah. Ah, okay. Ah.
Ah, MK. Ah, huyo
Yaani mwenyewe kavaa miwani anajiona.
aisha vituko yani.
Ah.
Sawa.
Ah, Sahil, hata hivyo imekuwa kama bahati kukutana hapa. Kwa sababu hata kama tusingekutana hapa, lazima tu ningekutafuta. First of all, nina kitabu chako hichi hapa ambacho nimekuletea.
Sawa.
Lakini pia kuna barua ambayo mkuu wa shule amenipa nikupatie.
Barua
Yeah, hii hapa.
inahusiana na nini hiyo barua?
I think tutakuwa umefukuzwa shule.
Hafidh, kwa nini nifukuzwe shule?
Sahil, hata mimi mwenyewe sifahamu. Kwa sababu mkuu wa shule ameniita ofisini akanipatia hii barua na akaniambia mimi nikupatie wewe.
Hafidh, yaani bado sijaelewa sababu za msingi. Kutokufika shule siku moja mtu anaweza kufukuzwa shule?
Ushauri tu ambao naweza nikakupatia ni vyema ungefika shuleni ukaonana na uongozi. Utapata mwafaka wa maswali yako.
Sawa, nipatie barua.
Sahil, cool down bro.
Sawa.
Sawa. Kila la heri.
Pole.
Sawa. Naila, mbona unamtazama Sahil kwa macho ya mahaba kiasi hicho?
Mimi sijaona kibaya ambacho nimekifanya hapo.
Naila, tambua mmoja kati ya wanawake ambao nawaamini sana na kuamini sana Naila. Na sitegemei hata siku moja utakuja kuivunja imani yangu kwako. Kweli kwa macho ambao unamtazama Sahil naye.
Mimi sijaona kibaya ambacho nimefanya hapo. Na wala sijaona jicho ambalo ile unazungumzia kuwa nimemaanisha hivyo.
Naila, kumbuka hata mimi pia nina moyo. Nisipokuonea wivu nitamuonea nani wivu? Kwa jicho lile unalomkata Sahil pala mahaba alafu nisione wivu Naila? Seriously?
Hebu acha kuwa kama mtoto. Unajua ni mkubwa. Sio ujinga.
Naona unanijaza tu Naila.
Simwangalii tena kwa macho hayo, na nakuhakikishia sitamwangalia mtu yoyote zaidi ya kuangalia wewe kipenzi changu.
Ona unavyonijaza sasa. Alafu mwisho wa siku uje unipindue pindue. Naila, tamshusha mtu mabega mimi mama.
Wewe tena.
Okay, sawa Naila. Acha mimi niwahi nyumbani na wewe wahi nyumbani. Lakini kesho hakikisha unawahi shule. Sawa.
Na wewe kuwa makini, usije ukafanya vitu ambavyo umenihisi nimefanya hapo afu ukafanya kweli.
Huo wivu kisa wewe umenifanyia. Wahi nyumbani bwana, kesho tutaonana.
Ah, poa.
Okay, bye.
Bye.
Okay. Naila.
Sahil.
Sahili, huu mtego ni wa kwako, tunakuwekea hapa, ukipita tu.
Asa hivi anapita.
Sahili, Sahili, njoo, njoo. Una ujanja.
Shikamoni.
Marahaba.
Hapana, haiwezekani.
Riziki anayeigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Hiyo pekee toka asubuhi.